Habari ya mama?
Nzuri.
Unapumzika kwa barabara?
Mm.
Unaenda pande gani?
Naenda Masana.
Wapi?
Masana.
Masana.
Mm.
Okay.
Unajua vile tumefunga hivi sasa na mwili inaniuma, ugonjwa umenishika hivi
Mm. Mm.
mpaka kwa miguu ndani ya nini, alafu imekuja mpaka huku. Unaona hata nimefanya nimesema nipumzishe kwanza.
Mm.
Unaona?
Oh.
Sasa hii mshipa bila huku inauma, inakaa kama yenye iko usaa.
Mm. Mm.
Ndio sasa inateremka mpaka huko chini.
Oh.
Mm.
Na nyumbani ni wapi?
Nyumbani?
Yes.
Nyumbani pale nimezaliwa au pale nimeolewa?
Ah, mahali. Naam.
Pale nimeolewa ni Masana, pale inaitwa Mkenge.
Naam. Mkenge.
Eh.
Ehe.
Mm.
So hapo ndo unaenda, umetoka labda sokoni?
Nimekuja sokoni kuangalia futari,
Mm.
alafu sasa ndio natembea tu polepole nikienda.
Na umepata kile ambacho ulienda kukitafuta?
Nimepata waru ya 50.
Waru tu. Mm.
Sasa
Hujapata wengine labda?
sikuwa na hela, sina mtoto.
Mm.
Kijana mwenye nilikuwa nimebakia naye yuko ahera.
Mm. Pole, pole.
Sasa mpaka mimi mwenyewe nijitafutie, na ugonjwa naye ndio inanisumbua
Mm. Na hapa hadi nyumbani ni mbali sana?
tena, ndio niteremke mpaka huko Sasiani pale wanachota maji ya mapaipu.
Naam.
Alafu tena ndio niende.
Na umesema unaumwa mguu inakuuma, labda tunaweza kukupeleka nyumbani? Na uko na yule kijana pale. Tukufikishe nyumbani ndivyo sisi tuende na safari.
Sawa.
So tumpeleke alafu sisi tuende.
Nafika
Mm.
ni huku mbele.
To ni mbali kidogo.
Sasa hapa ndio nyumbani hapa.
Mm.
Mm.
Sasa hapa hii area ni Kibonge, lakini ni Masana.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Sasa umesema hapo unaishi na nani hapa kwako nyumbani?
Hapa kwangu naishi tu vile unaniona tu hivi.
Mm.
Mm. Baba watoto yeye alifariki kitambo,
Mm.
lakini alizikwa huko juu.
Naam.
Hii shamba inaenda mpaka huko juu kwa ile miti yenye huko.
Naam.
Sasa wamegawia vijana, alafu hao vijana wote wamekufa.
Mm.
Sasa ni wajukuu ndio wamebakia.
Ni wajukuu wamebaki.
Mm.
Okay, na kazi sasa unafanya kazi ama ni biashara unafanya?
Nilikuwa nikifanya biashara ya kupika tu sambusa.
Mm.
Sasa hii mgongo vile ilianza nikawachana nao kwanza,
Mm. Mm.
lakini ningekuwa hao watu wa msikiti yetu ingekuwa wanaweza kunisaidia kwa hata shilingi ngapi, alafu niwaanzie
Mm. Mm.
niwarudishie,
Mm.
lakini ni wapi?
Ni wapi?
Ukiwaambia wanakuambia pesa zenyewe ziko wapi?
Mm. Pesa zenyewe ziko wapi? Mama, mahali mbali tumekutana pale ni mbali.
Mm.
Tumekuja hadi huku karibu muda wa dakika 20 tuseme.
Mm.
Ungefika saa ngapi? Na mvua ndio hiyo inakuja.
Tena ingenipata tu njiani hapa, huwa saa zingine nafika saa 1
Mm. Mm.
hapa.
Na ukienda pale kuswali, ukitoka saa 1 unafika saa ngapi?
Nikitoka hapa natokanga hapa kama saa 3
Mm.
ndio nikienda nitembee polepole, au saa Saa 3 ndio niende.
Mm. Naam. Hali ya vyakula? Hali ya vyakula kwa nyumba iko aje?
Vyakula ni tena ni shida tu. Naweza pata kama mama Muislamu mwenzangu mwenye fadhila, akiniona tu ananiambia, ah, mama, mtoto wa Ramadhani umekuja sasa.
Naam.
Nami mimi mtanipatia yako tu futari. Alafu tunapiga tu hadithi tukicheka. Sasa mimi naambia wache niende, naona saa zinaenda.
Naam.
Alafu anaambia tu mtoto, ende uchukue kama ni unga upatie mtoto wa Ramadhani huyu, umpatie na kasukari. Kisha mpatia sukari, wanipe na hata na shilingi 20 niende ninunue kuni.
Mama, wacha sisi tunarudi na hiyo mvua ikinyesha labda barabara itasumbua.
Mnaenda itasumbua kwanza hapa mbaya.
Naomba tutufike na ule mkoba, kuna mkoba ulibeba kidogo, sijui ulibeba vyakula ndani
Ilikuwa nini waru.
waru.
Ilikuwa na shilingi 50 nilinipeleka huko na majani.
Nitarudi hapa siku nyingine, najua sitapotea njia.
Ah, utapotea.
Nitarudi siku nyingine ile nikutembelee vizuri, unajua imekuwa ghafla pale barabarani mahali tumekutana. Naomba nikimbie pale, lakini hali ya matibabu umesema mgongo unaumia. Naomba kama ni kesho.
Nikikaa hivi nakaa kama usa iko hapo ndani na kama sijui ni dudu, alafu imeingia kwa paja humu, macho ya paja, alafu imeteremka hivi.
Ikiwezekana kesho labda uitane mtu wa pikipiki ama kitu chochote wakupeleke pale hospitalini waangalie ni shida gani, alafu nitakuwa nikikuja. Umesema watoto wako, mimi ndiye mtoto wa hapa sasa, ni mimi mtoto wa hapa.
Sasa wewe umebakia mtoto. Shukrani.
Hapa ni kwetu.
Shukrani. Nimeshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amfikishe salama. Asante.
Karibu mama, ongeza hii. Asante, thank you so much.
Mungu amuongeze yani amani.
Naam,
Sikujua. Na nyie hata mkujua.
asante.
Sasa si mmeona. Na hawa ni jirani.
Asante.
Ndio wanabomoa huko wakiongeza hivi.
Usijali, ni mali ya dunia.
Na mimi nilisema sitafunua mdomo wangu. Mimi pale nitazikwa ni pale. Alhamdulillah.
Asante. Hii ndio ilikuwa shopping yako ya leo.
Ndio. Ndio hii.
Iko sawa. Na hiyo ulienda kununua mafuta labda?
Hii nilikuwa naenda kununua mafuta alafu sasa hela hamna.
Usijali.
Nimeshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio hii.
Asante mama, nitakuja, nimeona. Nitakuja. Asante. Wacha sisi tukimbia, mvua imeanza.
Aya, imeanza.
Asante.
Mtaendea kwa barabara.
Thank you.